Ya habari za leo kwa watu wote ambao mnaweza mkawa mtafuatilia kipindi hiki. Ya nimekusudia niwafundishe au niwaelekeze watu kuhusiana na jinsi ya kuioperate Cubase 5, na I hope kwamba kipindi hichi kinaweza kikawasaidia. So mimi natumia desktop hapa and I have my screen recorder. Sijajua kama screen recorder yangu inaweza ikawa inachukua pia internal audio, lakini hata isipochukua internal audio, my microphone can capture sauti kutoka mbali kidogo. So I have my Cubase 5 here, nitaifungua and then nitataka tufundishane Cubase 5 step by step. So tutaelekezana kitu kimoja baada ya kingine mpaka Cubase 5 yote inakuwa imekamilika, vitu ambavyo vinaweza vikakusaidia kutengeneza mziki Cubase 5 Advanced Music Production. Mimi inaweza ikawa inachukua muda kidogo kutokana kwamba tayari humu ndani ya kompyuta yangu nimesha install plugin nyingi, lakini pia kuna waves ambazo kuload lazima zichukue muda. Kwa hiyo itachukua muda kuload kwa sababu ya plugins nyingi, na kompyuta yangu sio kubwa kihivyo, ni Core i3. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unaweza kuona kompyuta kubwa zaidi na RAM kubwa, Core i3 afu RAM yake 4, sija upgrade kuongeza RAM kwenda 8. Kama kompyuta yako ni kubwa zaidi na ina RAM 8, inaweza ikawa inafanya faster zaidi au inafanya vizuri zaidi kuliko kompyuta yangu hii. Lakini pia na kinanda changu cha MIDI ambacho ya niko nacho, kinanda nilinunua tu kwa mchina fulani. So yeah, in case wewe unaweza kuwa unakihitaji. So nilikuwa na refresh hapa. Tuna project hizi ambazo zilitengenezwa, but I will not be dealing with those projects now. What I will be dealing with ni kuistudy kwanza Cubase. Hivi ndivyo ambavyo Cubase huwa inafunguka. Na ukiwa tayari kuna project ulizisave zitaonekana hapa. Kwa hapa ndio tulikuwa tumefungua, itaonekana project hii hapa tulikuwa tumpige mara mwisho, imeandikwa mazoezi, lakini kuna project hii imeandikwa ni wewe, kuna project nyingine hizi hapa. Lakini hapa kuna machaguo matatu, kuna option ya open selection, kuna open other. Open other manake unafungua project ambayo iko ndani ya mafaili yako ya kwenye kompyuta. So open other manake ni kufungua project nyingine ambazo hazijaonekana kwenye uwanja hapa. Lakini pia kuna new project. Ukiona wewe zote huzitaki, unaenda kwenye new project. Kama unataka kutengeneza beat au muziki mpya, unaenda new project, unafungua. Yeah. So mimi naweza nikasema kwamba hapa ninachotaka mimi ni kwenda kwenye new project, na nikienda kwenye new project itaniuliza kama ni empty, kwa sababu project huwa zinatengenezewa templates. Templates maana yake ni muundo fulani wa project ambao labda wewe unataka program ikutengenezee kabisa. Kwa mfano hapa anasema C5 up to 16 MIDI tracks sequencer. Maana yake ni project ambayo inakuja ikiwa tayari imeshatengenezewa MIDI tracks 5 hadi 16 sequencer inakuwa tayari zimetengenezwa. Lakini kwa ajili ya lengo la kujifunza mimi naweka empty project. Naona kama unakuta kuna hii C5 mastering setup na vitu kama hivyo, lakini mimi naweka empty project ambayo haina kitu. Itakuwa hivi, itakuletea hii pop up. Hii pop up ni ya kuchagua folder. Tunaweza kaiweka hivyo kubwa. Okay, hii nadhani inagoma kwa kubwa, lakini hii ni pop up ya kuchagua folder. So mimi nina disk mbili, local disk na disk yangu nyingine ambayo ni studio data katika hard disks za kompyuta yangu. So mimi nimechagua katika hii studio data, nime create folder moja, nimeweka jina, nimeweka Cubase. Kwa nini nimeweka hivyo? Kwa sababu sometimes computer inaweza ikafa ukahitaji kupiga window. Unapopiga window huwa tunapiga kwenye local disk C. So ni vizuri kuweka mafaili yako kwenye local disk D ili yawe salama zaidi. Hata kompyuta ikipata shida unapopiga window, bado folder zako zikute katika local disk D yako. Lakini pia maproducer professional huwa ndani ya hili folder la mziki wanatengeneza folder kwa kila wimbo.
Kwa nini wanatengeneza folder kwa kila wimbo? Kwa sababu tunavyotengeneza wimbo fulani, let I show you something here. Okay, for now kwa hii hapa, okay, naweza nikasema taka nitengeneze new folder ndani ya Cubase, so I'm going to make new folder and then naita jina niite jina mafunzo ya Cubase. So this is the folder ambayo nimeitengeneza hapo. Okay, so hivyo manake project yangu itakuwa iko pale. Sasa nilichokuwa nakwambia kuhusiana na umuhimu wa kutengeneza new folder, let's go to this PC and then tuende kwenye studio data tuangalie ile Cubase, tuangalie ile folder ya Cubase. Hii folder ya Cubase ukifungua hivi, kuna kitu hapo kimeandikwa audio, kuna hii imeandikwa images, alafu nakuta folder nyingine. Sasa pia kuna hizi hapo unazikuta zimeandikwa a dot back, hii ni file extension ambao kama uioni hiyo unaweza ukaenda kwenye view ukachagua show hii hapa file extension, kama hapa hapa file name extension ni hapa, unaona kwa hapa inaonyesha file name extension, lakini unaweza ukaenda kwenye view ukatoa file name extension, unaona inavyoonekana. Sasa kwa mfano hii mazoezi yenye logo ya Cubase, hii ni Cubase project, unaona hii ni Cubase project, ila hizi hapa ni backup. Yani backup project ni zile project ambazo ukipiga project wakati mwingine unakuwa hujasave. Kwa ukiwa kabla bado hujasave, Cubase inakusaidia wewe kutengeneza backup project. Ndio maana kompyuta yako let's say ni desktop kama hii, ikishut down ghafla, kinachotokea ni kwamba Cubase inakuwa imesave backup project ambayo utakapokuja kufungua itakwambia there is a backup project which is more newer kuliko hiyo unayofungua. Kwa hiyo utachagua kwamba sawa, alafu Cubase itakwambia tuta rename hiyo project ambayo tume backup, utaiambia sawa. So hizo ndo zinakuwa backup projects kama hizi. Sasa ni kwamba kwa mfano si tulisave project yetu nini? Mazoezi. Tukienda kwenye view file name extension, tulisave project yetu kama mazoezi. Hii inayosoma mazoezi.cpr. Hii ndio Cubase project. CPR ni Cubase project, hii PR ni project. Sasa hii project yetu ambayo tulisave katika mazoezi imetengeneza backup project. Unaona kuna hii 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hizi zote ni backup projects ambazo zimetengenezwa kutoka kwenye project moja. Kumbe unagundua kwamba hapa kwenye hii folder yako wewe ukiweka project moja kwa moja hapa itakuwa ina hizi backup project, lakini pia pamoja na kuwa na backup project itakuwa ina audio na images. Hizi audio huwa zinatokea wapi? Tunavyoenda kule kwenye Cubase tunarekodi audio kwenye vipande vipande. Kwa audio unavyozirekodi kwenye vipande vipande zinakuja huku ndani ya ile folder ulio save project yako, zinatengeneza folder zenyewe na images halikadhalika. Yani hizi images ni nini? Ni picha za ile audio ilivyokuwa inajirekodi. So ukija hizi audio utazikuta audio, kama kuna nyimbo nimeimba utazikuta hapa ziko audio nyingi. You see hapa ni kwenye kompyuta hii toka nimeinstall Cubase nimeimba wimbo like mmoja tu, nimeimba wimbo mmoja, ndio maana unakuta hizi audio ni chache. Lakini as long as utakuwa unaendelea kuimba nyimbo, maana yake hizi audio zitazidi kuwa nyingi. Sasa nakwambia maproducer professional wanaofanya nyimbo za watu huwa kila wimbo anatengeneza folder yake. Kwa nini? Kwa sababu unavyotengeneza folder, maana yake huyu producer anaweza akataka whether achukue wimbo wake akaedit either kwa producer mwingine au achukue wimbo wake, let's say hata wewe mwenyewe unasafiri, let's say unatoka Dar unaenda Mbeya, unaenda Kahama, unaenda wapi, and kule unakoenda kuna kompyuta, so unataka ubebe project yako uende nayo kule, sio uende tu na beat, uende na vitu vyote, uende na audio effect zilizowekwa. Sasa ukisema let's say kwa mfano hii project imeandikwa Mgomo wa Kenya, unaona, tukifungua hii project humu ndani, maana huu ni wimbo, huu Mgomo wa Kenya ni wimbo mmoja ambao tukifungua hii project humu ndani tutakuta kuna audio. So audio za ule wimbo wa Mgomo wa Kenya zitakuwa ziko wapi? Ziko humu ndani. Unaona, hizi ndo audio sasa. Audio zote unaziona ziko ngapi hizi?
Ziko nyingi, 179 item. Unaona hapa chini ziko 179. Huo ni wimbo mmoja. Maana kama kuna audio ulirekodi ukakosea ukafuta, na yenyewe inakuwa inaonekana hapa zote. Baada ya hapo tukirudi kwenye hii folder tutakuta images. Tukirudi kwenye hii folder, kwa mfano hii folder ya reggae nili create ndani ya folder ya mgomo wa Kenya. Maana hii folder nili create kimakosa. Hii folder ya reggae hii, ngoja ni kati hapa. Hii folder itakiwa ionekane hapa kwenye Cubase. Paste hapa. Itakiwa ionekane hapa kwenye Cubase. Kwa ndani ya mgomo wa Kenya ambao ndio folder moja hii, kuna audio, kuna images, alafu kuna project mgomo wa Kenya, kuna project mgomo wa Kenya moja. Kwa nini iko hii project? Hii project ipo kwa sababu kuna wakati ambao kompyuta yangu ili shut down. Unajua mambo ya tani ya umeme unakata. So baada ya kushut down manake nilikuwa na backup project hizi hapa, ambao backup project hizi hapa zikaja kutengenezea project ile pale. Ndio maana nilikwambia kwamba Cubase inavyokuuliza kutengeneza project mpya, inakuuliza, inakwambia kwamba tuta rename hiyo project, unaikubalia. So unaweza ukaona kazi yako inakuwa smart, unakuwa na backup project za wimbo mmoja, unakuwa na ile project yenyewe, unakuwa na audio na images. Mtu akasema bwana, naomba ile nani yangu yote niondoke nayo nikaedit sehemu. Unachukua hii folder yako na icompress, unampa mtu anaenda nayo. So inakuwa like that way. Alikadhalika Mteteni Yesu ni wimbo wenyewe tu nilikuwa nimepiga mziki lakini sijaimba audio, ndio maana ulikuti folder ya audio hapa wala folder ya images, kwa sababu sikuingiza audio hata moja. Kwa ndio maana hakuna folder ya audio wala folder ya images. Hii folder iliyoandikwa mazoezi hapa ilitengenezwa tu folder, lakini baada ya hapo project yake sasa, project zake I mean project zake ndo hizi hapa ambazo hizi zote hizi hazikuseviwa tena sasa kwenye folder ile. Hapa ndo zipotakiwa zikae. Yeah, like that ulikuwa unaona kazi yako inakuwa ina mpangilio zaidi. Sasa okay, nilikuwa naelezea jinsi ambavyo Cubase na mambo kama sasa hapa. Yeah, I don't think if I have any of the project here. Yeah, hapa sina project yoyote, hata ukienda kwenye window unakuta hakuna project yoyote. Lakini okay, ngoja nataka nielezee kwanza Cubase in general. Nielezee Cubase in general. Na kwa sababu niko na desktop vitu vyake vinakuwa havijai. Yani unaweza kukuta kama huku pembeni ni kama vile kuna baadhi ya vitu havijajaa, but utanivumilia. So hichi kinachokuja hapa, I don't know how can I call it, ni kakifaa fulani ambako kapo kana visetting mbalimbali vya kuvitumia na kuna vitu mbalimbali vya kuangalia hapa kwenye kakifaa au kwenye aka, I don't know I can call it a window. Yeah, I think it's a window na inakuonyesha hapa, hii ni MIDI, hiki ni kinanda, ukipiga kinaonekana hivi, lakini pia microphone huwa inaonekana hapa microphone. Tukinani hivi, you see that's microphone. Mic ilikuwa iko mbali kidogo, mic huwa inapanda hapa. Hiyo ilikuwa ni stereo, lakini speaker huwa zinaonekana hapa hapa kwenye cha mbele. Sasa okay, ngoja kwanza niichambue layout ya Cubase kwa ujumla. Kwanza kabisa tuna menu ya faili ambayo program nyingine zote unafahamu kwamba menu ya file lazima iwepo pale, program nyingi sana za kwenye kompyuta. Hii menu ya file ina option ya kuchagua new project. New project maana yake unatengeneza project mpya ambayo pia shortcut yake ni Control N. Kuna new library. Mara kadhaa mimi wanasema hizi program hatutumiagi kila kitu, natumia vitu ambavyo tunataka kuvitumia. So new library mimi situmiagi na sijui hata ina kazi gani. Hii Control O or Control O it's open project. Hii ni ku open project. And then Control W ni close project, ambayo kwa sababu sasa hivi hapa hatuna project iliyofunguliwa, hatuna option ya ku close. Control S ni kusave, and then save as ni Control plus Shift plus S ni kusave as. Kusave as inatumika kama una project fulani ulipiga mziki, halafu unataka kupiga mziki mwingine kama ule wa mwanzo. Unachofanya kabla hujabadilisha ule mziki wa mwanzo, una save as, una save kwa jina jipya. Maanake project ya mwanzo inabaki vile vile, Hii project ya pili unaanza kuedit, wakati project ya mwanzo utaikuta vile vile na ukitaka utaedit. That is the uses of save as. Hivyo ndivyo ambavyo tunatumia save as. Kuna kubackup project, save as template, save library, revert. Hizi zote nyingi kuanzia hapo backup project, save template, mimi huwa sizitumii. Page setup hizo pia huwa sizitumii. Print, una print nini kwenye Cubase? Sometime huwa zinatokea error mbalimbali, wanakupa option. Unataka kuprint hizi error kama document for what? Kwa nini print? You can just know unatakiwa nifanye nini na nini kutoka kwenye hizi error. Import unatumia kama unataka kuingiza audio. Wakati mwingine unaweza ukaingiza audio, unataka kuiga beat fulani, unaingiza audio humu ndani alafu ndo unafanyaje? So unaweza ukaingiza ukaimport audio, ukaimport audio CD, ukaimport video file, na sometime unaweza ukaimport audio from video, ukaingiza audio kutoka kwenye video, lakini pia unaweza ukaimport MIDI file. Unaweza ukaingiza MIDI sequence file ambayo limekuwa limeseviwa kama MIDI, unaweza ukaliingiza. Japo niliwahi kusave MIDI kutoka kwenye FL Studio, nilipokuja kuingiza huko nikakuta hazijasoma chochote. Lakini kuimport kwa sehemu kubwa mimi huwa situmii menu kwa sababu muziki kwa sehemu kubwa huwa napiga mwenyewe, lakini hata ukitumia kwa sehemu kubwa utatumia audio file au audio from video file. Hizi nyingine achana nazo. And then export ni jinsi ambavyo tunatoa sasa kitu tulichokitengeneza tunakitoa. Na kwa sisi kwa sababu huwa tunatoa audio, so tunaachana hii MIDI au MIDI loop, huwa tuna export as audio mix down. Na tutakavyoenda kusoma huko mbele, baada ya kujifunza mambo ya project, tutaenda kujifunza sasa jinsi ya kuexport audio mix down na tunawekaje setting wakati wa kuexport. Kuna hii replace audio in video file. Haya mambo sio ya kufanya kwenye Cubase, hatu replace nini audio in video file kwenye Cubase. Kuna maprogram mengine, ma video editor mengi tu, Movavi, Premiere Pro tutafanya hayo, sio Cubase. Hii clean up mimi huwa siitumii na sijui kazi yake. Baada hapo kuna eneo la preferences. Preferences ni eneo ambalo lina kazi, una set vitu mbalimbali. Ukifungua hii utakuta kuanzia kwenye appearance, unaona kuna general appearance, jinsi ambavyo inaonekana, mita kwamba rangi gani iwe inaonyesha wapi. Unaona kama huko rangi nyekundu inakuwa inaonyesha vitu vilivyozidi. Kuna work area ya jinsi ambavyo vipo, brightness sijui nini, yani vitu vyote hivyo. Unaona kuna mambo mengi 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 mengi, lakini tunavyotumia hapa ni vichache hasa. Kama mimi huwa naenda hapa kwenye transport, huwa tuna hii hapa, unavyo install Cubase huwa inakuwa haina tiki, tunaweka ile pale tiki. Kazi ya hiyo tiki nitakuelezea tutakavyoanza kwenda kupiga mziki. Kazi ya hiyo tiki ni nini? Ukishaweka hiyo tiki hapo una apply, wewe nione hapa, una apply and then unaweka okay. So niko na desktop ndio maana window ni kama haijai. Una apply, unaweka okay. Kazi hiyo tiki nitakuelezea. So tulikuwa kwenye file, tumeenda kuna preferences, kuna key commands. I think hapo una set shortcuts but huwa situmii hiyo menu. Baada ya hapo kuna recent project. Hapo unafungua project ambazo umepiga sio muda. So kwa sababu sijapiga nyingi ndio maana kuta recent project hapa ziko nne tu. But sometimes unaweza kukuta ziko 10 ngapi kulingana na wingi wa project. Quit ni kufunga hii program. So I don't have to quit. I want to continue teaching. Kwenye edit una edit vitu mbalimbali, lakini mimi kwa sehemu kubwa hii menu ya edit huwa siitumii kwa sababu undo na redo unaweza ukafanya kwa Control Z na Control Shift Z. So there is no need to use this menu of edit. Haya mengine yote sio group, ungroup. Kwa mfano ku group na kwa ungroup ni vinafanana tu na vile vile vya kwenye program nyingine za Adobe. Lock na kwa unlock. There is no need. Kwa nini lock? No need to lock. And then duplicate is Control D. Hizi ni shortcut ambazo tunatumia, so there is no need to go edit duplicate, tunatumia tu Control D. Repeat is Control K, repeat. I don't know what's tumiaga hata hiyo Control K. Lakini kuna hizi za kucut control X ku copy, control C ku paste, control V. Yeah, hivyo paste at origin, alt V na vitu kama hivyo. Kuna mute, shift M, ni mute shift U. Hizi zote ni shortcut ambazo there is no need of using this menu for edit. Kuna menu ya project ambayo katika hii menu ya project kiujumla ni baada ya kuwa wewe umeshafungua project yako. Kwa maana kwa mfano hapa inaandika tu add track, lakini huwezi uka add track hapa kwa sababu hakuna project yote uliyoifungua. So kuna hizi options za duplicate track, remove select track ambazo hizi zote pia unaweza ukazipata hata bila kuja hapa kwenye menu ya project. Hii menu ya file kama nilivyokuambia huwa naitumia kwa kwenye matumizi tuliyoelezea. Project huwa situmii menu. Menu ya audio pia huwa siitumii kwa sababu karibu vitu vyote fade in, fade out, kuna maeneo mengine ambayo naweza nikasolve nje na hapa. Unaona audio plugins hizi zinazokuonyesha hapa, sio plugins nini, nitakuonyesha. I will show you shortcut to get all of these. And then eneo la MIDI. Eneo la MIDI linahusika kuedit sasa kile chombo ambacho umeshakipiga. Kuna mambo ya ku open key editor, open score editor, open drum editor, open list editor. Haya mambo yote yako kwenye MIDI. MIDI ni nini? MIDI ni kile kitu ambacho tunapiga sasa kwenye kinanda kinaingia kwenye program, ile milio ndo we call it MIDI. Kuna eneo la scores. Haya maeneo yote mimi huwa siyatumii, MIDI, scores huwa situmii. Kuna media ambayo pia huwa silitumii, ya hii window huwa siitumii. Kuna window ya transport ambayo pia huwa siitumii, ina kazi kwangu. Device, window ya device ni window ya muhimu sana. Window ya device ni window ya muhimu sana, ina mambo mengi sana ya wewe kujua hapa. Control room mixer chanayo, control room overview, mi device manager. Lakini kuanzia hapa kwenye eneo la plugin information, kuna wakati unaweza ukainstall plugin kwenye Cubase zisionekane. Sasa window ya device ina umuhimu sana kwa sababu hapo ukiclick itafunguka kama hivi. Hapa itakuonyesha plugins mbalimbali ambazo zipo ndani, plugins zote. Sasa kuna wakati unaweza ukainstall plugin lakini zisionekane, na kupiga mziki kwa plugins za Cubase peke yake mziki wako hautasikia vizuri. Kwa window ya device ndio window ambayo unaenda hapa unaangalia VST plugins pass. Kwa mfano mimi hapa niliinstall Cubase kabla ya kuinstall plugins. Kwa plugins zilizokuwa zinaonekana, ilikuwa inaonekana plugins za ndani tu. Nikaenda kwenye mafaili nikaangalia. Tutaelekezana wakati mwingine jinsi ya kufanyaje, jinsi ya kuongeza plugins folders na jinsi ambavyo unaweza ukaonyesha plugins ambazo hazijaonekana ndani ya Cubase. Tutaenda kuelekezana. Lakini pia window ya device ina eneo la kutoka kwenye plugin haya hivi ili chanavyo, kuna mambo ya VST connection ambayo hapa unaangalia mic yako na hii input ni mic, alafu hii output ni speaker. Kwa input ambayo ni mic unaziconnect hapo. Kwa mfano kama zikiwa hazijawa connected zinasoma hivyo not connected, not connected. So zikiwa zinasoma not connected huwezi ukarecord. Lazima uje uziconnect hapa, ambazo hizi hapa unazoziconnect hapa, kuna sehemu nyingine ambayo unasetia ambayo hapa kwenye window ya device kuna pia eneo la instrument ili hatushughuliki nalo. Kwenye window ya device VST performance hiyo achana nayo, lakini kuna hii visual keyboard ni Alt K. Alt K inaleta keyboard hapa. Unaweza ukapiga mziki pia kwenye Cubase hata Alt K inaondoa pia ile visual keyboard. Alt K inaweka, Alt K inaondoa. Lakini kuna sehemu ya device setup. Hii sehemu ya device setup ni muhimu kuliko unavyodhani. Ukishindwa kuseti hii sehemu na kuhakikishia wewe utakuja upambane na Cubase hautaamini. Sasa kwa mfano kwenye device setup ukifungua unakuta kuna hii imeandikwa hapa generic low latency ASIO driver. Hii ni driver ya kuingizia sauti, lakini pia hii driver ina control hata MIDI. Ngoja nikupe mfano huu. Okay. Nitaenda kuelezea kwa undani zaidi. Hii unaichagua hapa. Lakini kama umeinstall FL Studio utakuta kuna FL Studio ASIO driver pia iko, unaweza ukachagua. Kuna hii ASIO for all V2 driver pia unaweza ukachagua.
Hizi ni driver mbalimbali ambazo zina control kuanzia sauti yako na vitu kama hivyo. Hii video player sio kitu cha kushughulika. Sasa hapa kwenye eneo la driver ya kutumia, pia hapa kuna control panel ambayo unaenda kuchagua microphone utakayotumia kwa hiyo driver na speaker utakayotumia. Hiki ni kitu cha muhimu sana. Hii system link ya nayo kitu cha muhimu sana kwa sababu kitadetermine, unaweza kukuta kwamba umechomeka sound card yako lakini bado Cubase yako inasoma mic ambayo ni high definition. Wapi unapoenda control ni hapa kwenye device setup. Baada ya hapo, okay, kuna eneo la window ambao window ya sijui kuna mambo ya close window, minimize, hii haina haja. So this is an overview of Cubase. Hiyo ni overview of Cubase 5. So mimi nikitaka kwanza ku add project hapa, nitaenda kwenye file, nitaenda kwenye new project, nitachagua empty, nitachagua folder yangu pale. Folder yangu nisema ndani ya Cubase kuwe na folder inaitwa mafunzo ya Cubase. Nitafanya hivi. So this is my new project. Hii ndio project yangu mpya. Unaona window imebadilika. Window imebadilika. Mwanzo ilikuwa hivi, palikuwa tu peusi like this way. But now Cubase inaonekana kama hivi. So urembo umeanza kuongezeka pale kwenye hii window yangu mpya. I want to know nimefika dakika ngapi? Okay. Nimefika dakika 30, dakika, I mean dakika 26. Dakika 26 sio nyingi vile. I can continue. Now, baada ya kufungua new project nini kinafuata? Baada ya kufungua new project, of course sijakielezea kicha chini. Hiki cha chini nimekwambia ni kama kiwindow na kinaweza ikapotea. Ukiona kinakubugudhi unabonyeza hapa close, kinapotea. Lakini kuja kukipata ni mpaka uende kwenye Alt K. Alt K kinakuja kikiwindow Alt K. Hapa nimebonyeza Alt K mara mbili, maana Alt K ya kwanza ilileta na hii visual keyboard. I don't need this. I have my little keyboard. So Alt K hivi. Lakini pamoja na kufunguka hivi kuna column tatu. Kuna column hii ya kwanza, ya pili, ya tatu. Column hii ya kwanza huku inakwenda kuonyesha mchanganuo wa kitu ambacho umekichagua kwenye column ya pili, na column ya tatu na kuonyesha ulivyopiga. Sasa hapa ndio maana nilikwambia kwamba mimi huwa siendai kule kwenye project afu naenda kwenye add track. I don't need that. That's the very long way. So simply una right click hapa, unaleta mouse yako hapa, una right click. Okay. Kumbe ukidouble click hapa inakuja hiyo MIDI. Okay, sikuwahi fanya hivyo, so sijajua kwamba ukidouble click huwa inafanya hivyo. So I will need to remove this. Nimezichagua zote, nimeselect na remove selected track. So naenda hapa, naenda kwenye add instrument. Ni kwamba katika Cubase hapa kama tu unapiga ni mziki, hauimbi audio peke yake, maanake kwanza utatakiwa kupiga vyombo. So nita right click audio track, tunazichagua tukiwa tuna record audio. Tukiwa tuna record audio maanake tumeshapiga vyombo, tunataka kurekodi sa audio. Lakini hapo unaweza ukaona uki right click kuna vingi, kuna audio track, kuna audio track, audio instrument, add instrument track, add MIDI track, add arranger track, add FX channel track, add folder track, add group channel track, add marker track, add ruler track, yeah, hivyo. So vingi hapa ambavyo tunatumia kwanza ni audio track, instrument track, halafu FX channel na group channel track. Hivyo ndo vitu ambavyo huwa tunavitumia. Ile vingine add video track. We don't edit video with Cubase, we are producing audio. So add instrument track. Hapa katika hiki kiwindow kinachofunguka, kwanza hapo kuna count kwamba how many unataka kuongeza hizo instrument ngapi. Tufanye mimi nataka tano. And then hapo kuna VST instrument unachagua. Kwa mimi hapa nina plugin sasa. Ukiwa tu umetoka kuinstall Cubase inakuwa na Drum Groove Agent 1 pamoja na inakuwa na Drum Groove Agent 1 pamoja na Halion 1. Lakini hapa mimi na plugins mbalimbali, Hypersonic, the Korg including kinanda cha Korg kina Legacy M1, Monopoly, MS20, Poly 6 au Wave Station, Hizi sio hii synthesis sio plugin ya sauti, lakini kuna VST ambayo kuna Edilolo Orchestra hiyo, kuna Kontakt hiyo hapo, kuna Waves ambazo hizi sio plugin za sauti. Hizi FL tunazitumia kama unataka kulink Cubase na FL Studio. Kuna Halion 1 ambayo ni ya humu ndani ya Cubase, kuna Canvas na Purity. So because huenda wewe una plugin, let I use Halion 1. Let I use Halion 1 ili tuweze kuendana pamoja, hata wewe ambaye huna plugin tuweze kujifunza pamoja. So nitachagua hivi kwa lengo tu la kufanya zionekane kubwa. I don't need this actually, nita remove. Okay. Nilikuwa nimechagua ile pale, nikabonyeza shift, nikachagua hivi kwa lengo la kuzivuta tu zionekane sawa ukubwa. Baada ya hapo, okay. So Halion 1 sasa hivi ukipiga hivi haitoi sauti yoyote. Halion 1 nitaenda hapa, unapaona, nitafanya hivi Halion 1, nitachagua chombo. Okay, nitachagua chombo chochote ninachotaka. So Halion 1 ni plugin ambayo ina vitu vyote, ina ngoma, ina kila kitu, ina ngoma hapa, but hii ngoma haiko nzito hivyo kihivyo. But nitakuta drum kwa nyingine. Drum, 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 drum. Nataka drum, dry standard kit. Hizo nyingi zilizoandikwa kit kit ndio drums. Sasa unaweza ukaona hapa kwenye hichi kidude nilichokwambia hapa, hiki kina kazi. Kwa mfano hii inarudisha on the starting kabisa, ambayo kinafanana na hiki hapa. Hiki hapa, hiki hapa cha chini kinafanana na kile pale cha juu, na hiki hapa kinafanana na kile pale. Hii ni kuback, hii ni forward. Hii unaona ukiwasha huku inawaka na kule. Hii ni unachagua sehemu kwenye project hivi. Unaona kama hivi ilipo hii blue, ipo hii blue. Sasa ilipo hii blue hapa, ukichagua kile pale, manake project yako itaimba toka hapa, ikifika hapa inageuza yenyewe, inaanza kurudi hapa. So ni hapa ni kama vile kusema ku rewind. Maana hapa muziki ukiendelea uendelee mbele, unarudi tena pale pale mwanzoni. Hii ni kustop, hii ni kuplay, hii ni kurecord. Okay, nilikuwa natoa tu example. So hii hapa nilikuwa naelezea ni ku rewind and then ukiplay kama hivi, hiyo inayolia is metronome. So metronome ukibonyeza C inaondoka, inakuwa off. Ukibonyeza C inawaka, au unaweza ukaizima na kuiwasha hapa. Naona imetoka, imewaka. Yeah, that is metronome. That is metronome. Inazima na kuwaka. But also unaweza ukaona kwamba hiyo metronome inavyolia hivyo, kuna vitu vinahesabika hapa. Hii ni count ya mziki, pigo ya mziki. Unaona mapigo ya mziki anakuonyesha kwamba mziki wako progress yake iko wapi. Lakini hizi huku zinazoonekana hapa ni sekunde za kawaida tu ambazo mziki wako unavyopiga unaweza kujua mziki wangu una dakika ngapi. Kuna njia nyingine ya kwenda hapa juu na ku right click kwenda kwenye second kuangalia, lakini rudisha tu hapa kwenye bars, kwa sababu unapokuwa kwenye bars inakuwa ni mode ambayo ni rahisi zaidi kukata na kufanya vitu kama hivyo. Tutaelekezana hayo mambo mengine baadaye, unaona. Tokea hapo vitu vingine ambavyo tunavitumia hapa, haya ni mambo tu ya kuangalia muda. Baadaye vitu vingine ambavyo tunavitumia hapa ni eneo la tempo hii hapa ambayo unaweza ukaizima na kubadilisha tempo hapa, lakini pia kuna ile eneo lililoandikwa 4 ya 4 ambayo 4 ya 4 ni aina ya mziki. Kuna 4 ya 4, kuna 3 ya 4, kuna 2 ya 4, ni aina mbalimbali za mziki. So Okay, hapa kuna window nimeifungua nilipobonyeza hiyo show. Hizi ni aina mbalimbali za muziki ambazo tunaenda kusoma wakati mwingine. But tumejifunza hapa menu mbalimbali, tumejifunza jinsi ya kuadd project mpya, tumejifunza jinsi ya kuadd hizi track namba zake na kuchagua VST plugin. Tumejifunza jinsi ya kuchagua kinanda kama hapa kwenye plugin yetu ni Halon 1. Hii tumechagua hii ni ngoma, it's drum. But utakapoendelea mbele utachagua vingine vinanda, utabonyeza pale, utabonyeza pale, utaangalia ya kuna vinanda na vinanda vipo, kwa mfano piano and string layer ya kuna vinanda hivyo viko humu ndani, lakini kuna vinanda vingine mbalimbali humu ndani, me too and was to me, lakini kuna vitu mbalimbali. Kuna organ unaona kama japo hii organ inalia sana kama ile ya Waroma, lakini low essence, sikia hiyo, sikia hiyo inapiga kelele sana. Ama mengine tutaenda kuelezana baadaye pia. Kuna maeneo mengine unaweza kukuta na bonya sielekezi, ila nitaenda kueleza baadaye. So mpaka hapo nina uhakika umenielewa eneo la vipengele vya program ya Cubase, lakini pia umenielewa eneo la jinsi ya kuongeza project mpya, lakini pia umenielewa jinsi ya kuchagua kuongeza plugin kwenye Cubase, I mean kuongeza plugin kwenye project. Hii project hapa ukiona kama hapa panachambua chombo ulichokichagua wewe. Kwa maana ukichagua kina unaona kinakupa maelezo mbalimbali. Umeelewa eneo la kuseti chombo fulani katika plugin yako. Hapa bado hatujaanza kupiga, bado hatujajifunza setting. Kuna masetting mengi humu ndani. Bado kuna vitu vingi sana unatakiwa kuvijua kuhusiana na Cubase. But nimekusudia kumfundisha mtu ambaye ataelewa Cubase na atamaster na ataweza kuwa hata producer mzuri kabisa wa muziki kupitia vipindi hivi. So kwa sababu kipindi hiki kimeenda kwa muda kidogo, nitakistop hapo and then nitaanza kipindi kingine wakati mwingine ambacho kitakuwa kinanipa chance na nafasi ya kuweza kuelezea kitu kingine kwa undani zaidi. Asante na nikutakia wakati mwema.